Saidia Mungu.
Kwa hivyo nataka nimpake kwa miguu.
Amen. Katika jina ya Mwenyezi Mungu.
Amina, utapona.
Amen.
Na nyinyi kama mkirudia tena, ngoja nitawachapa tena.
Nyamaza mama. Nyamaza mama tusikie. Sasa iko sawa.
Nasikia
Acha umwekee microphone ajue.
Haya, naona
inaacha.
Haya, haya, unasikiaje mama?
imeanza.
Sawa.
Unasikiaje?
Huyu ashakuwa sawa.
Amesapona.
Mpatie ongea, unafurahia daktari amekuponya? Haya, angalia, angalia. Haya, haya, haya.
Eh!
Tembea, tembea, ya, tembea.
Amepona. Amepona mama.
Been amazing. First of all is to thank you all for always tuning in. Make sure you subscribe kama huja subscribe. For the returning subscriber, welcome and welcome back. So guys, nataka tujiintroduce. Kuna mgeni hatukutaka kumuintroduce juu kulianza vita, but nataka tuanze tujiintroduce, tukumbushe tu watu majina zetu, alafu ndo tuendelee, si ndio? So tuanze hapo.
Naitwa Jane Watoni.
Cantona.
Naitwa Esther. Esther.
Naitwa Mona.
Mona.
Christine.
Mama.
Huyu ndo mama ya Cantona.
Nani nitasemaje tena? Si ni mama.
Eh, we ndo mama yetu.
Eh, eh,
We ni shosho na bado ni mama. So huyu ndo mama ya Cantona na Mona and tuko hapa tumeamua tuite daktari juu ametulilia sana, ametuambia anataka kuonana na daktari atusaidie. Pia Cantona alikuwa ametuambia mwanzo kabisa angependa daktari aende nyumbani asaidie mama. Mama amekuwa akisema mguu yake inaumia. Ma, shosho, mguu inaumia wapi?
Hapa kwa hii joint
Unasikia uchungu?
sana
Ni sawa basi, nimeita daktari atakusaidia. Unajua utafurahia, si ndio?
sana.
So Cantona, vita imekuwa kali sana. Mbona mnafanyia mama hivi?
Mimi sina ubaya na mama yangu, lakini kuleta watoto Nairobi na unajua mi si yuko hivyo stable.
Sasa nani mama anaumia.
Si I thought alikuwa dawa zenye alikuwa amepewa zilikuwa zinamsaidia ama?
But
Kwanza tujue hospitali gani walikuwa wamemweka hiyo sasa Kenyatta, si ndio?
Ile hospitali nilienda nikaitupa huko.
Na hakuna, ulikuwa wapi hospitali?
Amen.
Amina.
Hii sio nimesaliwa naye,
Amen, amen.
Ndio.
mama yangu hakunizaa na hii, hata baba yangu. Kwa hivyo unaweza ombewa na ikuwe hivyo, daktari ni vile nimeamini Mungu naye atembee mbele yangu.
Asante.
Amen.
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 Madhe wakati kitambo alikuwa mgonjwa, tulikuwa tunampelekanga hosi, tunamuendea tunamleta huku. Mi nikakuja kuona sababu sasa huyu brother yetu amekuwa nje, nikaona sitatoboa na yeye huku Nairobi, ikabidi nimrudishe ushago.
Hiyo time ndo ulimpelekanga hosi.
E, ndio nilikuwa nimempeleka pigwa picha, akaonyeshana ugonjwa ipatikani.
Na nikwambie sasa hivi niko na miaka 4 na hii mguu, kama ijakuwa imevunjika basi wangenitibu nipone.
Sasa sikiza madhe, acha niongee tu na Queen tujue vile tutasaidia. Alirudi nyumbani, mimi sikujua hawa watu walikuwa wanatudanganya hapa, wamemuendea wakampeleka hospitali. Sasa tukashikana tukaenda hospitali tukamkosa, unaona.
Mbona Jane unatakanga kujifanya mzuri?
Sasa mimi hata nasikia madhe mpaka wa leo kutoka hiyo miaka 4 yote tunakanga na hiyo picha, alipigwa picha mpaka pesa ya madawa hatukupata, lakini naye shida tunaambiwa ugonjwa ipatikani, unaona.
Nikituma haifiki, nikituma haifiki, zinatuma huko.
Sasa madhe ameshinda tu kuteseka. Mimi nilikaa naye huku kidogo nikamrudisha nyumbani. Sasa amekuwa tu ushago.
Hii ya Kenyatta ni ukora, ni
Sasa mizigo hata inaua madhe
Ni watoto.
watoto.
ni watoto wenye ameachiwa huku. Huyu naye mi singemwambia sababu najua mi wakati alikuwa ng'ambo hatukuwa ati tuko ile naongea na yeye. Mi sikujua vile wako na shida na bibi yake. Unaona? Na huwezi ingilia shida za watu wengine na we mwenyewe uko na shida zako.
Sasa pia mtoto wangu mnataka kusema mko mnajua. Si mtoto wangu ni nyinyi mlisema niache ushago.
Mi siyasema mtoto wako sijui.
Na ni nini mnasema watoto? Si mnafaa mnasema kama ni wau mna
Si tulikuwa tuna mi wacha nikwambie.
Si ni watoto, wane kuna jina gani?
clarify.
Si ni watoto.
Na si mimi wangu mlisema niache ushago ndio nikuje nisome.
Queen, wacha nikwambie. Ndio una shida.
Daktari,
Jambo kwenu.
niko salama, niko sawa kabisa.
Ndio. Ndio,
Uliniambia nikikuita anytime unakuja.
ndio, lazima niitikie mwito wako.
Sasa sijui kuja usimame hapa.
Nimefika hapa, niko sawa.
Uko salama? Uko poa hapo?
Ndio, ndio,
Okay, so mama ako hapa na ametuambia nataka usaidizi wako, na pia Cantona alikuwa ametuambia kitambo sana wakati ulikuwa umesafiri Mombasa, akatuambia anaweza penda twende tuone mam, but finally ameshafika hapa.
ndio, ndio.
So nataka akuambie mashida zake Ndio tujue venye tunaweza msaidia. Si wewe ni daktari na tunafurahianga kazi yako.
Ndio. Ndio, nimekuja kumsaidia. Na pole sana kwa mama. Naona ameteseka. Ameachiwa watoto. Watoto wana chakula. Yeye ndio analea watoto. Na watoto ni wa Tony. Ule Tony ambaye alikuwa bwana ya Jane.
Watoto wa gani daktari ni watoni?
Hao ambao wamekuja wameletewa nyanya.
Yaani hata mimi sina hapo chochote.
Watoto wa Ni huyu mmoja.
Ah, ngoja, dok. No. Wait. Umesema watoto ni wa?
Watoto ni wa ndugu yako Tony.
Kama kazi yako ni kutafuta pesa.
Sasa ninaingiliwa wapi?
Sasa niulize swali. Daktari.
Ninaingiliwa wapi?
Mtoto wa Tony si huyu mmoja. Mwenye najua.
Mtoto wa Tony.
Unasaidiana.
Huyu ni wake na pia watoto wadogo.
Hao wavulana.
Ako na watoto zaidi ya 9. Ndio.
Ati nini?
Tony ako na watoto zaidi ya 9.
Kai. Madhe. We hehe. Ao huyu mama.
Yaani niwaambie mama nikivuruge. Yaani nagongewa na si mayai.
Yaani hamwezi kosa kutaja hapo, si ndio?
Si mlango. Eh?
Hamwezi kosa kutaja.
Na bado ukumbuke ako amekula bado simiti. Amekula bado simiti, ako bado na kitu kingine bado kwa barabara.
Hamwezi kosa
Acha niseme tu.
Yaani akupata ilan.
Acha tu niongee mbele ya watu.
Amefungua tu Strait of Hormuz. Strait of Hormuz imefunguka.
Acha niongee mbele ya
mafuta inachotwa.
Queen, acha niongee mbele ya mzazi wangu.
Strait of Hormuz.
Mimi Tony hapo.
mafuta inachotwa.
Wacha nilee watoto wangu kama single mother.
9.
Ndio, sikizeni.
Timu ya mpira.
Sijakuja kukaa. Kwa hivyo nimekuja kusaidia umama. Sijui kama mnanielewa.
We, nini mlikuwa mnaongea? Hata kama
kwani sasa ndio unafunguka akili.
Hata kama ni watoto 9.
Alikuwa amefunga akili.
Unasikiza? Hata wewe madhe unakuja kufanya nini hapa? Unakuja kuvuruga familia. Huyu ni mganga mmeleta hapa na madawa. Mbona msilete hata pasta mwenye anakuja kuomba? Mbona mnaleta waganga? Hata kitu ya kwanza tutakumaliza, tutakuua. Wewe ni nani?
Utapatiwa dawa.
Ashazeeka anapata
kidogo.
Yaani unaongea vibaya kwa mama yako. No, mama yako alikuleta hii dunia, unaongea vibaya kwa mama yako. Mama yako huyu mwenye amekuzaa. Unaongea hivyo kwa mama yako.
Anafaa hata huyu siku zake zimeisha.
Madhe, unasikia vile msichana wako anaongea?
Mnaharibu pesa.
Mama yako, msichana wako ndo huyu huyu. Unaona?
Tutamaliza tuchukue mali yako yote.
Kitu mzuri. Hata mkichukua sitakuwa nimekasirika. Juu sio yangu. Ni yenyu.
Sasa hakuna haja mumuue.
Lakini mkuja pole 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 pole.
Madhe mwambie huyu kwanza, huyu ni kivuruge huyu.
Huyu kivuruge.
Ameachilia tu hivi geti ya mafuta inachotwa. Mafuta inachotwa. Mafuta inachotwa.
Siwezi kuja pole pole. Wacha tu nikwambie.
Mali ni yenyu.
Nakwambia nitakuweka chini.
Acha nataka nipea adabu. Unanijua? Acha niwapatie adabu.
Daktari.
Ndio. Daktari Mwanga.
Daktari Mwanga.
Kazi yangu ni kusaidia.
Na kuponya.
Yes, kazi yangu na kusaidia.
ni kuponya
Sasa hawa huyu msichana ambaye ana adabu. Huyu msichana ambaye ana adabu, nataka nimpatie adabu. Utafurahia? Nampatia adabu.
Nataka tumuue.
Nataka tumuue.
Tumuue.
Nataka nimwadhibu.
Adabu.
Ndio.
Sio kwendaga sana. Pole pole.
Haya, Queen. Queen. Shosho amesema
Ni ya vijana yangu.
Queen.
Kijana wangu.
Queen.
Yes, daktari.
Nimeinua fimbo juu. Na nyanya amesema hawa watu wapate adabu. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio.
Hata hawa.
Ndio hiyo mwingine. Wapate adabu.
Hebu kujali hapa.
Ndio
Kujali hapa.
Wapate adabu.
Wow.
Dawa yako ndio hii. Kuja hapa tena.
Haka kametuvuruga sana. Huyu kwanza ametuvuruga sana kwa boma.
Kwanza huyu amevuruga
Huyu amevuruga boma yote. Huyu.
Ulitupa watoto.
Ndio.
Kuja karibu, hata wewe kuja.
Lazima apate adabu.
Ujitoe hapo basi.
So daktari.
Naam.
Jitoe.
Queen. Unaona hawa watu? Hawa watu ndio wamehusika.
Jitoe. Umetusumbua sana.
Walikuwa wameendea nguvu zao.
Tusikize daktari.
Walikuwa wameendea nguvu zao. Alafu hizo nguvu zao.
Kuja dakika moja hapo.
Nyamaza kidogo nikwambie.
Wapatie dawa.
Acha nikwambie mbona umekuwa mgonjwa. Hawa watu walikuwa wameendea nguvu zao.
Hebu ona.
Unasikiza mama, wakiendea nguvu zao, hiyo nguvu wakabishana,
Hiyo nguvu na wasikuje kunisumbua hawa.
Watakuja kukusumbua.
ikawarudia.
Hawa.
Unaona hiyo nguvu ilipowasumbua ikakuja ikakukurudia, ndio akakuwa mgonjwa.
Hiyo gosi unaona, hata uko
Queen, umeelewa?
Naelewa daktari.
Umeelewa jinsi ambavyo amekuwa mgonjwa?
Naam.
Ni hiyo nguvu ambayo walikuwa wameenda kuchukua ikawageuka.
Je, kuja usikize daktari.
Daktari, nimefurahi niyo kazi mzuri umenifanyia.
Jen, asante, asante. Nilikuwa nasema hivi, sijui kama unaelewa.
karibu kukalikaribia hapa.
Ndio huyu mama yenu akuwe hivi mgonjwa, Cantona, ndio mama yako akuwe mgonjwa. Hawa watu, nyamaza.
Hebu nyamaza mama, nyamaza mama tusikize.
Nimenyamaza, nimewatoaga.
Hawa watu, huyu Christine na huyu msichana mwingine
Nyamaza tusikie.
Mona.
Mona walikuwa wameendea nguvu kwa uchawi. Ya kuendea nguvu, hizo nguvu wakapewa masharti hawakusikia, hizo nguvu zikawarudia. Zilipowarudia hizo nguvu zikakuja zikaadhibu mama,
Zikaangukia mama.
Ikaniangukia,
zikaangukia mama, akakuwa mgonjwa.
Daktari.
nikakuwa mgonjwa.
Yeah, lakini kuanzia
Daktari.
Wewe sogea huko,
saa hii
Nyamaza mama, nyamaza.
ngoja
Nyamaza mama.
nitamsaidia.
wewe, soga nikutandike tena.
Mama. Mama, nyamaza tuambiwe na daktari vile tutasaidika.
Ngoja.
Ndio,
Wananisikia uchungu wewe, mpaka tuwachape kidogo wakunwe
Mama. Tulia, tulia, tulia mama.
Unafaa kuwatandika, si ndio?
huko wajikune kabisa huku.
Daktari alafu
ndio. Kwa hivyo nimekuja hapa kumsaidia na niko na maji ambayo nimetoa Kongo.
Okay.
Hii maji iko na upako, yani hii iko na nguvu.
Ai.
Kupitia hii maji na fimbo yangu ya Musa, huyu mama atapona.
Amen.
Yeah.
Saidia Mungu.
Kwa hivyo nataka nimpake kwa miguu.
Amen. Katika jina ya Mwenyezi Mungu.
Amina, utapona.
Amina. Amen.
Na nyinyi kama mkirudia tena,
Nyamaza mama.
Tawapiga.
ngoja nitawachapa tena mpaka hapa.
Nyamaza mama tusikie. Nyamaza tusikie.
Hadi ameumia.
Ndio.
Ameumia.
Daktari.
Naona
Haina.
Ona mama ameumia mguu ngai.
na nataka nimpake hii maji.
Sio wasichana wangu wananichapaga wakikuja kwa nyumba.
Oi, ameumia ngai.
Wakikuja ananiumiza.
Angalia, leta hii mguu ingine.
Ngoja, hii ndio mbaya. Huyu naye,
Kai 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 kai.
Atapona saa hii, sasa hivi.
huyu naye ni mjinga sana.
Hata unasikia vizuri mama. Sasa
Huyu
Unasikia vizuri?
unasikia aje?
mjinga sana, hii miguu mjinga.
Ndio,
Itakuwa sawa sasa.
Nini mama, nini itakuwa sawa mama.
itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Daktari amekupona.
Mpaka hapa hapa hapa
Itakuwa sawa mama.
Hata hapo.
hapa.
Haya, haya, ndio hiyo, ndio leta ingine.
Mama. Utapona, utapona.
Katika jina ya Mwenyezi Mungu.
Aya, utapona.
Amina.
Amen.
Amen, utapona.
Amen.
Amen. Mama.
Yes,
Yeah.
Sasa
yes, yes,
Utapona tu saa hii.
unasikiaje mama?
yes, yes, yes.
Unasikia aje?
Mama naona umechangamka.
Yeah.
Mimi nimechangamuka.
Ulikuwa
Yeah.
Utasikia vizuri tu saa hii mama.
Sasa
sawa.
Na mahali mtaenda kuolewa, msiwachage mabwana zenyu ovyo.
nataka asimame. Ndio, eka hivi mguu niguze na hii fimbo yangu.
Ni hivyo mama.
Eka
Ndio tunaongea kidogo.
Ndio, eka mguu hivi mbele niguze na fimbo upone. Namfungua mama apone, namfungua apone katika jina la Yesu Kristo, huyo mama apone.
Amen.
Amen.
Haya, simama sasa, umepona.
Amen mama.
Haya, nataka uachilie hiyo fimbo,
Nimepona.
Gai.
uachilie uanze kutembea vizuri. Achilia hii.
Ninaweza.
Haya, tembea sasa.
Ndio hiyo.
Haya,
Haya.
Ngoja nivae kiatu.
ndio hiyo uponyaji. Queen, sijui kama mnaona.
wacha avae kiatu.
Hebu tuone.
Tembea au utatumia hii fimbo tena.
Amen.
Haya, ndio hiyo.
Amen.
Haya, fike huko.
Amen.
Haya, mnaona kazi ya daktari ya
Amen. Haya.
Sasa daktari si kwanza aketi kwanza chini.
Cantona. Acha atembee, apige raundi moja alafu arudi.
Mzungushe hivyo mrudishe pale.
Lete, lete, lete hiyo kitu. Twende huku tena.
Rudi.
Shika mama.
Anataka kutembea mwenyewe.
Haya,
Ndio hiyo.
Acha atembee mwenyewe.
amepona. Amepona.
Yeah.
Finally, finally.
Sasa yuko
Nikiwacha hii kitu nitafurahia.
Yeah. Yeah, utaacha.
sasa hii
Amepona.
Ndio, nimekuponya mi daktari. Umefurahia? Miguu sasa unasikia aje penye nimekuweka dawa?
Nimefurahia sana. Sasa iko sawa.
Si unasikia vizuri?
Iko sawa.
Unasikia aje saa hii?
Sasa iko sawa.
Unasikia
Acha umwekee microphone ajue.
Haya, naona
macho.
Haya.
imeanza.
Haya, unasikia aje mama?
Iko sawa.
Unasikia aje?
huyu ashakuwa sawa.
Ameshapona.
Mpatie ongea, unafurahia daktari amekuponya?
Haya, angalia, angalia. Haya, haya, haya. Tembea, tembea, ya.
Amepona.
Tembea.
Amepona mama.
Ya. Mtembeze.
Amepona.
Ndio.
Acha kidogo usikie
Tembeze kidogo.
Ya.
vizuri, si ndio? Usitembee na mti.
Dai.
Ni hivyo hivyo, acha sasa angalia hapa.
Ndio, acha atembee, acha atembee.
Wow.
Asikalie hapa. Acha apate nguvu.
Acha tu.
Uko sawa? Sasa nataka uende urudi pale uketi chini tena.
Ndio.
Haya.
Nipelekee hivi.
Wacha nikusaidie kiti hapa.
Ngoja. Ah.
Usiweke kiti huko Jane, eka huku mbele.
Angalia hapa.
Wacha kalia hapo.
Angalia hapa.
Ndio. Umefurahiaje kusikia
Amepona.
Umesikiaje kutembea hapo pote?
mama yako amepona?
Nimefurahi sana.
Ya.
Naona hii issue imekuwa ikileta mambo sana.
Ndio.
Mungu ametenda, si ndio?
Na mtu anasumbua tu ni huyu.
Mungu anametenda si
Ndio. Pia wewe nitakusaidia
Christine ndiye anasumbua.
Hii si uchawi.
mali yako iweze kurudi.
hii ni maombi.
Ni maombi.
Ni uchungu sana
Kufanya kazi alafu pesa inaenda hivi.
ukiwa Amerika. Ya.
Hebu niweka ile kamkukwajo
Ukikuja hakuna project.
Ndio.
kasiende, zinaweza kulemewa.
Ndio. Pia wewe nitakusaidia na nitakutoa shida za matatizo yako yote,
Utalemewa. Lakini lazima utaenda nayo nyumbani.
Niende naye nyumbani juu.
ndio utapona.
Uamini.
Kaya.
Najua umekuwa ukinifuatilia na unajua kazi yangu.
Umestuka.
Ya.
So
Naona ulikuja kutoka Amerika
Mpaka amini.
Queen, wacha tu nini?
na mali yako imekulwa,
Mbarikiwe.
Asante sana.
Imeporwa.
na pia sasa hata wewe
Nilikwambia
Sana aki umenisaidia Queen.
haujielewi, lakini pia wewe
nilikwambia lazima nitakusaidia na lazima utasaidia.
Umenisaidia sana.
nitakusaidia. Ndio.
Sasa hawa wacha nikuachie hii ndo nisongeshe kina daktari hapa wakuje tumalize.
Naona ndo hao wanapenda kukula kula mali za watu
Ya, naona.
Mama
hao.
Ya, ndio.
umepona.
Hao.
Hautarudi kuumwa tena.
Ndio.
Haki.
Tuongee maneno ya mwisho alafu ndo tuende.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nakuru.
Ya, acha baki hapo.
Hapa wabaki hapo wakijifunza.
Ndikane
Ngai ni mwega.
Ngai nĩ waciamu.
Mungu ni Mungu we.
Nĩ wakũne gũkũ guothe.
Mungu ni Mungu nakwambia Queen.
Sasa unaweza ambia nini daktari? Utamwambia nini?
Utaambia nini daktari?
Daktari ako hapa, utamwambia nini?
Nitaambia nini daktari mwe amekuponya?
Mimi katika jina la Mwenyezi Mungu, kuna mtu anaweza ponesha, na ninaamini nikienda kwa nyumba hii mkukwajo nitaitupa huko.
Amen.
Amen.
Amina.
Hii sio nimesaliwa naye,
Amen, amen.
Ndio.
mama yangu hakunizaa na hii hata baba yangu. Kwa hivyo unaweza ombewa na ikuwe hivyo daktari, ni vile nimeamini Mungu naye atembee mbele yangu.
Asante.
Amen, amen, amen.
Amen.
Daktari ubarikiwe.
Ya, shika hii salamu na nisalimia.
Ubarikiwe, ubarikiwe sana juu sijaiendaga kwa maombi tena, hapo ndio nimeanzia, lakini naye Mungu akukubali na mimi anikubali,
Amana, amina. Asante sana. Nashukuru Mungu. Ndio, asante sana.
Akuponye.
aniponeshe
Mungu ashakuponya.
Sifa na utukufu zimrudie.
kabisa.
Amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen. Asante, asante sana. Ubarikiwe hata wewe.
Hii ni miaka 5, miaka 4.
Ya, na uwe na siku. Ndio. Ndio.
Daktari, nimeshukuru
So
Miaka
sana.
Asante, hiyo ndio kazi yangu.
4 na hii miguu karibu miaka 5.
Sasa daktari, kutoka hapo sasa mume wangu nitampata aje?
Hiyo
Mume wangu nitampata aje?
mume wako nilikwambia ako na shida ambaye ni maini.
Nikitokea tu.
Amekunywa pombe na pali yako hajielewi. Pia hiyo nikitoka ya pia hapa
Na wale wamemfunika, wamemfunika.
Daktari, sasa nimebaki nyumbani ni kama mimi peke yangu ndiko niko na akili.
ya
Unaona hao wengine vile wamejikuna hivyo.
ndio. Ndio.
Sasa hata huyu ndugu yangu nataka pia uniambie tutafanyaje.
Mali, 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 mali yangu.
Unasikia kila saa tukiongea yeye ni mali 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 tu, ali kitu kingine.
Mali, mali. Mali yangu, jasho yangu.
Sikia.
Hata yamechanganywa Queen, nitamsaidia.
Unasikia kila saa ni mali mali tu.
Ni sawa basi daktari.
Ya.
Na nitashukuru tena sana.
Mali.
Ndio.
Kitu nitakuomba daktari, tutatoka sisi wote tuende na Mathe hivyo, tuende tukienda tuwaache hapa.
Sawa sawa.
Waache tu wakijikunanga.
Sawa. Mama, shosho, nataka tuende.
Haya.
Okay.
Tuende nyumbani.
Asitumie hii.
Doctor.
Ya, haya tembee.
Wa Mungu ima.
So daktari, wacha aya, nimeshukuru daktari.
Naam. Asante sana. Haya.
Sisi tutaenda pamoja ama wewe utabaki?
Tuende pamoja.
Ni sawa.
Mwambie sisi tumeenda.
Si tushaenda.
Wabaki tu wakijikuna huko.
Wacha wabaki wakijikuna.
Waendelee kujikuna.
So guys, keep tuned and finally daktari amefanya miracle na namshukuru sana daktari kwa kukua hapo kwa sisi, amesaidia shosho, amekuwa fiti na saizi anatembea hivyo bila kutumia hii kitu. Hadi hapo pengine pamebakia, najua daktari atamshughulikia. If uko hapo and you need our help, make sure you call this number 0741 692 932. Bye.